Maafisa wa polisi wa utawala kutoka kambi ya Kaisela, kaunti ya Baringo. Msako umechacha. Iwapo unadhani wanatafuta wezi wa mifugo, basi umekosea. Huu ni msako dhidi ya mmoja wao aliyegeuza mtutu wa bunduki na kuwaua wenzake wawili usiku wa kuamkia leo. Jackson Mwangi mwenye cheo cha constable alimuua kwa kumpiga risasi afisa Gabriel Njoroge anayesemekana kuwa mwendani wake wa karibu kabla ya kumgeukia na kumtoa uhai Francis Ekno na kumjeruhi Daniel Kialo anayeuguza majeraha katika hospitali kuu ya Nakuru.
The circumstances surrounding the incident is still unknown. I'm right now from the scene where we have managed to lift the two slain officers to Nairobi.
Sasa hali ya taharuki imetanda katika kambi hiyo, kwani haijulikani iwapo afisa huyo ambaye alitoweka na bunduki aina ya AK47 atarejea kutekeleza mashambulizi zaidi.
The suspect managed to escape with their gun towards Laikipia. We have conducted our counterparts in Laikipia to keep vigil, and also we have managed to talk to the members of the public so that if in case that officer is seen anywhere, a report is made to us so that we can arrest him.
Uchunguzi wa mapema unaashiria kuwa huenda afisa huyo alikumbwa na mfadhaiko wa mawazo, aghalabu kufuatia matatizo ya kifamilia baada ya kuchukua likizo fupi.
The officer had been granted off to visit his family and returned just 2 days ago.
Visa vya maafisa kuwageukia wenzao kwa mara nyingi vimetajwa kufanyika katika maeneo ambayo wanakumbwa na changamoto za kikazi, kucheleweshwa kwa mishahara sawia na ukosefu wa miundo msingi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.